Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, karibu tena siku nyingine katika kipindi chetu cha Jikoni Leo. Na siku ya leo tunaenda kujifunza namna ya kupika custard crepes au kwa jina la Kiswahili ni chapati za maji zenye custard, zenye unga wa custard. Chapati za maji ni chakula kizuri, ni aina ya chapati, wengine wanaita mikate ya maji, wengine wanaita chapati laini, ambazo zinaweza zikatumika kuliwa kama kitafunwa asubuhi, lakini pia unaweza ukazitumia kula na mboga yoyote ile ambayo unayo, kama ni maharage, kama ni nyama, rosti ya maini, samaki, kuku, chochote kile ambacho unakuwa nacho. Ni chakula kizuri sana, na asili ya pishi hili ni mwambao wa pwani. Watu wa pwani huwa wanapendelea sana kupika aina hii ya vitafunio, na ndiko huko kilipoanzia. Na chapati hizi zinaweza zikapikwa kwa namna tofauti tofauti. Kama mimi leo naenda kupika chapati za maji, lakini naweka na custard, ndio maana naita chapati ya maji yenye custard. Lakini unaweza ukapika kwa namna yoyote ile. Unaweza ukaamua ukaipika hivyo plain bila kuweka unga wa custard, ukaweka tu maji na sukari na viungo vingine ambavyo utatumia katika kupika pishi lako hili. Lakini pia kuna aina nyingine, unaweza badala ya kutumia maji ukatumia nazi, zikawa ni chapati laini lakini zimetumiwa na tui la nazi. Lakini pia unaweza ukatumia maziwa fresh ukatumia katika kupikia chapati hizi na zikatoka vizuri kabisa na zikawa nzuri. Na sasa tunaenda kwenye break fupi kidogo, lakini mpendwa mtazamaji, kaa hapo hapo ulipo, tunarudi hivi punde ili uweze kuona mahitaji ambayo yanahitajika katika kutengeneza chapati hizi. Karibu sana mpenzi mtazamaji, sasa tumesharudi kwenye hatua sasa ya kuona mahitaji ambayo tunaenda kuyatumia katika kutengeneza chapati hizi za custard za maji. Mahitaji tutakayohitaji, tutahitaji unga wa ngano. Nimetumia unga nusu kilo ambavyo ni vikombe vinne, 4 measuring cups, unapata nusu kilo ya unga wa ngano. Tutatumia sukari. Sukari nimetumia kikombe hiki moja ya cup, moja ya tatu, 1/3 cup. Lakini pia tutahitaji iliki. Iliki nimeweka 1 tablespoon. Tutahitaji chumvi. Chumvi nimeweka just a pinch of salt, yani ni kidogo sana kwa ajili ya kubalance ladha, na nimetumia moja ya nane, 1/8 teaspoon. Tutahitaji custard powder. Custard powder ndo hii hapa. Tutaenda tutaweka vijiko viwili, 2 tablespoons, ambavyo tutaenda kuchanganya na maji. Na haya maji nimepima kikombe kimoja cha 1/3 cup, moja ya tatu. Lakini pia tutahitaji mafuta ya kupikia. Haya ni mafuta ambayo nimeweka kikombe kimoja, tutaenda tutatumia wakati tunapika chapati zetu. Tutahitaji pia maji kiasi kwa ajili ya kuchanganyia unga pale ambapo tunakuwa tunachanganya mchanganyiko wa unga, sukari, custard powder, chumvi, iliki. Tutatumia pia na maji ili tuweze kupata mchanganyiko ambao hauna mabunye mabunye, umelainika vizuri, uko very smooth. Na kitu kingine ambacho tutaenda kutumia, tutatumia mayai. Mimi nimetumia mayai mawili. Kadri unavyotumia unga mwingi, unaongeza pia idadi ya mayai ambayo unayatumia. Kwa hiyo twende kwenye hatua ambayo tutaanza nayo. Hatua ya kwanza kabisa, tutaenda tutachukua unga wa custard. Ukishachukua unga hivi, unachota, unapima vijiko viwili kama ninavyopima hivi. Unasawazisha vizuri, unaweka hapo kijiko cha kwanza, unaweka na kijiko cha pili. Tukishaweka hivi, tunaenda kuchanganya huu unga pamoja na haya maji. Unapata mchanganyiko kama wa njano sio njano, orange sio orange. Na custard powder pia ziko za aina tofauti. Kuna ambazo ziko plain ambazo hazina flavor, lakini kuna ambazo zenye flavor.
Unaweza ukatumia vanilla custard, strawberry custard. Mimi ya kwangu ni plain, yani it's just a plain custard, ni custard powder ambayo haina ladha yoyote, na ndio maana ili kunogesha sasa chapati zangu ninaenda kutumia na iliki ili angalau nisikie ile ladha ya iliki. Kwa hiyo baada ya kuchanganya hivi, hakikisha custard imechanganyika vizuri kabisa na maji na unapata mchanganyiko wa aina hii mwepesi kabisa. Ndipo tutaendelea na hatua inayofuata sasa ya kwenda kuweka mahitaji yetu. Tutaweka kwenye mixing bowl, bakuli la kuchanganyia, kimoja baada ya kingine, huku tunaendelea kuchanganya. Karibu sana. Sasa tunaendelea na hatua ya kutengeneza mchanganyiko wetu. Baada ya kutengeneza ile custard, sasa tunaendelea na hatua ya kuchanganya vizuri unga wetu na haya mahitaji mengine. Kama una mixing bowl, utachukua mixing bowl yako. Mimi natumia mixing bowl, na kama hauna unaweza ukatumia mchapio tu wa kawaida ambao unao. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa nitaweka ule mchanganyiko wa custard ambao ni maji pamoja na custard. Hakikisha unaukoroga kabla haujaweka kwenye bakuli lako, kwa sababu ina tabia kama ya kuzama hivi, ina dissolve ile custard. Kwa hiyo unachanganya tena vizuri, ndipo unaweka huku. Alafu hatua itakayofuata tutaweka sukari. Ukishaweka sukari, unaweka iliki, alafu tunaweka chumvi, and then tunaendelea na hatua ya kuweka mayai. Baada ya kuweka mahitaji yetu, tunaenda kuchanganya. Hapa kumbuka tunachanganya custard powder, iliki, mayai, tuliweka sukari na chumvi. Baada ya kuchanganya mayai pamoja na haya mahitaji mengine, tunaendelea na hatua ya kuweka unga wa ngano. Unga unauweka kidogo kidogo pamoja na maji mpaka upate ule uzito ambao utafaa kwa ajili ya kupika sasa chapati zako za maji. Kwa hiyo nitaweka unga kiasi, nitaweka na maji kiasi, alafu nitachanganya. Na wakati unachanganya ni vizuri ukawa unazungusha mixing bowl yako kusudi kila unga uweze kuingia na kwenye huu mchanganyiko. Nitaongeza tena unga, nitaweka na maji.
Ukaangalia uzito wa mchanganyiko wako, unaona kabisa unga sio mwepesi sana, sio mzito sana, ndio consistency inayotakiwa. Upo smooth na una kale karangi kama kanjano, sio njano, orange sio orange, ni kwa ajili ya ile custard. Kwa hiyo baada ya kupata sasa mchanganyiko wa aina hii, tunaenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni hatua sasa ya kupika. Tutaenda kupika hizi chapati zetu za maji za custard. Na unga wa custard upo, ni unga ambao umetengenezwa maalum kwa ajili ya kutengeneza vitu kama maandazi, kama hivi chapati za maji. Wengine wanatumia pia kwenye kutengenezea ice cream au kutengenezea keki, kupikia keki, vitu vya kuokaoka, vya kubake. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho kinatumika katika kuleta ladha ya tofauti katika pishi lako. Kwa hiyo tayari uzito wangu uko kama hivi. Kwa hiyo hakikisha unga wako sio mzito sana wala sio mwepesi sana, tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuanza kupika. Tutaenda kuwasha jiko. Tutaweka frampeni kama hivi, tutaiacha frampeni yetu ipate moto. Ikishapata moto sasa ndio tunaenda kuanza hatua ya kupika chapati zetu za maji za custard. Yaani custard ni kinogesho tu cha kuleta ladha ya tofauti, lakini kama haunayo haimaanishi hauwezi kuzipika. Unaweza ukachukua tu iliki zako chache ukatwanga, ukachanganya vizuri na mayai, sukari, chumvi na unga wa ngano na maji, na bado ukapata chapati nzuri. Hii custard inasaidia tu katika kuleta ladha ya tofauti. Kwa hiyo frampeni yetu ikishapata moto, tutaendelea na hatua inayofuata sasa ya kupika hizi chapati. Hakikisha frampeni imepata moto na utaitandaza vizuri ili itandaze kote, chapati ijae. Namna hii, namna hiyo. Tutaiacha hivyo upande mmoja, kisha tutaenda kuigeuza upande wa pili. Na inapoanza kuiva mara nyingi huwa inajiwekea vitu kama bubbles kwa juu. Kwa hiyo utaona kwa juu kuna bubbles bubbles ndogo ndogo, ujue kabisa imeanza kuiva upande wa chini. Utaanza kama kuikwamua kwa huku pembeni pembeni ili isikatike, chapati yako itoke na uduara mzuri kabisa. Na ikiiva haing'ang'anii, kwa hiyo unaenda unaigeuza namna hiyo, kitu hicho. Kwa hiyo tunaacha tena na upande wa chini uendelee kuiva. Wakati huo kumbuka tulionyesha kwamba tutatumia mafuta ya kupikia. Kwa hiyo unachukua kijiko kimoja hapo cha mafuta unatandaza upande huu wa chini. Na ni vizuri ukawa kama unachungulia chungulia hivi huku kunaendeleaje. Ukiona kama bado hakujaanza kuwa kwa brown vizuri unaacha. Ukiona kama kunataka kuungua, kumeanza kuiva, unageuza. Kwa hiyo hapa tumeona bado, kwa hiyo tuna irudisha kama ilivyokuwa. Na wakati huo unaendelea kama kuigandamiza hivi ili kote kuive, kusiive upande mmoja. Na wengine huwa wanapenda ziwe nyeupe nyeupe, yani zisiwe zimeungua sana. Wengine wanapenda zilizoungua ungua, yani zilizokuwa za brown kama zinaelekea kuungua. Kwa hiyo wewe itategemea unatakaje. Umeona eh? Baada ya kugeuza upande huu ndo unaona kama umeanza kuivaiva, ila mimi bado sijapenda maana haujawa vile ninavyotaka mimi. Na hapa unaweka mafuta kidogo sana, kama nusu tu, kwa sababu tayari tulishaweka ule upande mwingine. Kwa hiyo napaka tu kidogo Na uacha na ule upande mwingine na wenyewe uendelee kuiva, afu nitageuza tena. Na kwa sababu pia tumeweka custard, rangi ya custard inaweza ikaizima ile rangi nyeupe ya chapati. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mbona kama chapati zangu sio nyeupe, mbona kama hazionekani vizuri? Ni kwa sababu tumeweka custard. Kwa hiyo ile rangi ya orange na njano inakuwa kama inaifanya ile rangi nyeupe ya chapati sasa ya unga wa chapati inakuwa kama imefifia. Kwa hiyo huku unaendelea kuigeuza geuza, unaigandamiza kidogo, huku unaiangalia, geuza hivi, angalia upande mwingine na wenyewe unaugeuza. Tumegeuza. Mpenzi mtazamaji, tayari chapati zetu zimeiva na nimeshazisave, nimeshazipakua vizuri kabisa, nimeziweka hapa kwenye sahani. Kwa hiyo hebu twende tukaonje, kwa sababu kwa kweli rangi yake tu inavutia, inavutia sana. Ngoja kwanza tukaonje, tusikie na ladha yake. Kwa hiyo nitaenda kukata, nitaenda kuonja. Kwa kweli ni nzuri, ni tamu. Hapa najaribu kusikiliza ladha za vitu ambavyo nimeweka ili kinasikika vizuri. Ile ladha ya custard pia inasikika na imeiva vizuri, haina mafuta mengi, yani zimetoka vizuri na ni tamu sana. Naamini na wewe unaweza ukafanya nyumbani kwako, ukapikia familia yako au ukiwa na wageni, au kama ni mtu ambaye anafanya biashara ya chakula, ukapika chapati za maji. Ni kitafunio kizuri sana kwa ajili ya asubuhi, lakini pia sio tu kunywea chai, unaweza ukala na roast ya maini, unaweza ukala na roast ya nyama au roast ya samaki, marage, chochote kile ambacho unakipendelea wewe. Chapati zetu ni nzuri, zimeiva vizuri, ni tamu na zina rangi nzuri sana. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami siku hii ya leo. Shefu wako Sia Alpha. Tukutane tena katika kipindi kijacho cha Jikoni Leo, tujue tena tunaenda kujifunza pishi gani ambalo litasaidia katika kuboresha aina ya vyakula nyumbani kwetu. Karibuni sana. Bye.